Haya, huyu anasema rehema na amani ziwe juu yenu hapo studio. Nina swali, endapo umemkosea mzazi wako kwa makosa mbalimbali, mfano amekupa hela ukanunue kitu fulani, ila wewe hujafanya hivyo, ukatumia tu unavyojua wewe mwenyewe. Yule mzazi akasema sana hadi maneno ya mwisho, inabidi ufanye nini ili uwe na radhi naye? Kuna wengine wanasema anywe maji halafu akuachie. Je, hili lina ukweli gani? Ni huyo huyo mimi KF.
Hayo ni mambo ya kimila tu, yanatumika kama njia ya kupatanisha watu. Hata watu mkigombana, basi mnaitwa, mkishasema kauli, basi mna kunywa maji, mnabakishiana. Haya ni mambo ya kimila, si mabaya wala hayakatazwi katika Islamu, lakini katika dini ya Islamu hasa ni kupeana mkono, mkakumbatiana, halafu mkaombeana dua. Hii ndiyo njia ya kusameheana na ndiyo njia inayokubalika. Na kwa hiyo kama kuna nyongeza nyingine mtafanya wenyewe kwa mila zenu, imradi mila hiyo isipinge. Maana ukienda kama makabila mengine wanachanja na damu kabisa, wanakoroga, wanachanganya na nini kuonyesha kwamba tumesameheana. Sasa hiyo haikubaliki. Lakini kama ni kunywa maji au kula chakula cha pamoja, ni mambo yanayokubalika katika Uislamu, kwamba mnaitiana chakula. Kwa mfano wazungu wanaitana katika dinner party, basi wanakula pamoja kuonyesha kwamba tumesameheana. Kwa hiyo haikatazwi.